Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Madhabahu hii imenitendea mambo mengi makubwa. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa sana. Mungu amenitendea. Kwa sasa hivi nimepona. Na alinionyesha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinanitesa.
Vitu?
Vingi sana vilivyokuwa vinanitesa.
Aha.
Wakati baba ulipokuwa unaniombea hapa, ulisema watu wako utawaona na baba yako utawaona.
Aha.
Kwa kweli walikuja nyumbani kwangu paka nane.
Eh?
Paka nane.
Walikuja?
Paka Nane.
nane. Aha.
Wakawa wanakuja na kalala nyuma dirisha langu. Nikiwafukuza wakawa wanasinzia tu.
Ehe. Wanasinzia?
Wanasinzia. Mwishoni nikaamua nikachukua simu nikawa nawapiga picha.
Ehe.
Wakitoka leo kesho yake wanarudi tena.
Ehe.
Kijana wangu akaniambia, mama, si una maji na yale mafuta baba aliyokupa? Kwa nini tusiwamwagie?
Ehe.
Nikamwambia chukua mafuta ukawamwagie. Alivyowasogelea wakawa wanashuka chini, maana walikaa juu ya dirisha kabisa.
Ehe.
Akawafuata nyuma, alivyowafuata wakashuka chini. Kijana akawa anafuata ameshikilia maji na mafuta. Akaenda nao nyuma nyuma huku anamgeukia wakimbii, na picha nimewapiga.
Ehe.
Akaenda nao mpaka kwenye hiyo nyumba, alipita nyumba kama sita.
Ehe.
Nyumba ya saba wakaingia kwa huyo mtu.
Ehe.
Akarudi akaniambia, mama, paka wameingia kwa mtu, mimi nimerudi.
Wamerudi kwa mwenyewe?
Ndio.
Kwa hiyo akahakikisha zimeingia kwa mwenyewe.
Ndio.
Ehe.
Akarudi akaniambia, mama, kazi ya baba imetimia.
Ehe.
Wale paka walivyoingia kwenye ile nyumba hawakutoka tena. Akaniambia basi sisi tuendelee kuomba. Basi baba, ushuhuda nilionao ni mwingi sana.
Ni mwingi.
Ngoja tu nitoe kidogo.
Ehe.
Ijumaa ile iliyopita ulinisimamisha hapa. Ukaniambia babako amekupa nini? Babako amekupa nini?
Aha.
Ilikuwa ni maombi ya ardhi. Mimi nikawa na wasiwasi sikumbuki.
Ehe.
Basi nikapewa udongo hapa. Nikaenda nao nyumbani. Nilipofika nyumbani nafungua ule udongo. Roho wa Mungu akawa ananiambia, umeshindwa kumwambia baba kitu ulichopewa. Hii ardhi ni ile udongo babako aliyokupa kwa mjengea nyumba.
Eti?
Hii ardhi nilivyoifungua. Roho wa Mungu akawa ananiambia, hii ardhi ni ule udongo babako aliyokupa ukamjengea.
Aha.
Ndio.
Kai. Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus.
Sasa kwa nini ulificha?
Sikuwa nakumbuka.
Ardhi iko wapi?
Ardhi ulinipa hapa. Ardhi ya baba iko Moshi.
Iko Moshi.
Ndio.
Inafanya nini?
Nilimjengea hapa.
Ulimjengea.
Ndio.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help me.
Ili niwe salama.
So as I can be safe In all things.
katika mambo yote. Tuwasaidie wazazi wetu na ndugu zetu Lakini lazima tuepuke vifungo.
Let us help our parents and our brethren.
Hebu sema vifungo.
Avoid battles of the power Of
vya nguvu za giza.
Oh yes.
darkness.
Sasa huyu mchawi nataka nimkamate abaki pale kwako mpaka asubuhi.
Now I want to To remain at your home till morning.
Au nyewe mnasemaje? Eh?
Ndio.
Okay. Ninakupa haya mafuta.
I give you this anointing.
Eh? Hebu soma haya mafuta inasemaje?
Read that anointing.
Wakili mtetezi wa
kizazi cha Ibrahim.
Kizazi cha
Okay. Haya mafuta kaweke chini kwenye ile dirisha.
This anointing drop it.
Akija akisimama anaganda pale pale mpaka asubuhi.
When she comes, she'll be there till morning.
Na ukimkuta usipige kelele.
And when you find out, shout.
Sawa, eh? Wewe watafuta watumishi madhabahuni aletwe hapa.
Look for the servant.
Tuje tuhojiane.
Bring her here.
Tukishindwa kukubaliana tunampisha aondoke.
When you We allow her to.
Barikiwa sana. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Nenda madhabahuni mama.
Jesus for her.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Those hands for Jesus.
Ulimsimamisha kijana wangu hapa ukamwambia anaona miti mingi aende kwenye miti. Baba, kijana yule ameshaanza kule ulikompeleka.
Ameshaanza?
Ndio. Kwa hiyo nilipokuja hapa uchumi wangu ulikuwa umeyumba sana. Namshukuru Mungu uchumi umeanza kufunguka.
Ah, kumbe ndio maana unasema na miujiza nyingi eh? Okay, nenda basi. Tumekuelewa mama. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Kijana ameshaanza kazi.
Ndio.
Ameshaenda huko?
Ameshaenda. Naomba nitoe sadaka yangu leo hapa.
Barikiwa sana, weka madhabahuni mwa Bwana.